Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, ni wakati mwingine tena tupo hapa 361 ba Jeshi ya Ulinzi ya Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambapo shughuli ya upimaji afya itaenda kufanyika kwa mabondia ambao ataenda kuzichapa katika pambano kubwa kabisa la kimataifa la Mfalme kwenye Mfalme Wake kati ya Twaha Kiduku na Yago Kizuria kutokea kule taifa la Georgia. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis, na kusiungana nasi mwanzo hadi mwisho, twende tukashuhudie zoezi la upimaji afya kwa mabondia hao.
Kwa majina naitwa Saidi Mkola, Mr. KO. Nimekuja 361 hapa kwa ajili ya kufanya vipimo vya hapa na pale kuelekea kwenye pambano langu la tarehe 22, Mfalme kwenye Ufalme Wake Morogoro. Naomba mashabiki na Tanzania wote kwa jumla, Boko, Bunju, Tegeta, Manzese, Mabibo, Dar es Salaam nzima, naamini kwamba wananiamini bondia wao Saidi Mkola, watakuja kutu support pale mjini Morogoro. Pia uongozi wangu JKT Mbweni, naamini wote pale watakuwepo na watashuhudia nini ambacho tunaenda kukifanya. Kwa upande wangu nashukuru Mungu, zoezi la afya kwamba limeenda vizuri na matumaini na mpinzani wangu naye pia limeenda vizuri kwa sababu nimekuta tayari kwamba ameshapima. Kwa hiyo naamini mchezo upo, ngumi zipo, mashabiki njoeni kwa wingi muone hii burudani. Naamini kwamba ile ngumi yetu ambayo kwamba mnaisikia sikia na natamani sana kuiona Nyenzegela, ngumi ya kiasili kutoka JKT Mbweni, mje kushuhudia kwamba anapompiga mtu kwenye koromelo na kauka mate pamoja na damu hapo hapo. Mimi naamini kwamba ni mtu wa burudani. Raundi ya kwanza naenda kucheza mchezo ambao wa kuonesha show kwamba bwana mimi nimejiandaje na niko fit. Raundi ya pili wategemee pia mashabiki kufurahi. Ila raundi ya tatu ni raundi yangu mimi, raundi ya kazi, raundi ya kupigana na raundi ya kumaliza pambano. Mimi naamini kwamba mechi zangu zote marefari sio pagi kazi ya kuamua mechi yangu, na ningependa kama kuna uwezekano, kwa sababu mechi ni ya dabi, mechi ni ya nguvu, kwenye mchezo wetu asiwe refa, si tupigane tu mwanzo mwisho, tupigane mwanzo mwisho. Naamini kwamba pengo atomaliza.
Amadi Omari Furahisha aka Mfupa Soko. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nipo vizuri kabisa. Nipo pamoja na Robi One Pharmacy kama hivi tumekuja kupima afya leo, tupo vizuri kabisa, na kwa kila siku wanakuwa wanatufuatilia sisi vijana wana michezo kwamba tupo imara. Nashukuru Mungu tupo kabisa imara na naahidi kabisa Chilala akae vizuri. Kwa wenyewe wanajua kwamba mimi sinaga baya. Wanaamini kabisa kwamba ninachokizungumza ndicho nitaenda kufanya Morogoro. We akae mbali na mimi. Mfupa Sokwe anaga masiara. Atafurahi, kazi anayo. Yeye aliutaka msusi wa jela mzuri, lazima atoe. Lazima atoe.
Mi naitwa Ali Ngwando, hakuna asiyojua kazi yangu. Nachoomba kwa kuambia mashabiki zangu na wana wapenzi wa ngumi kwamba wawahi tiketi zao waje kumwangalia Ali Ngwando anaenda kufanya nini. Kuna promise nyingi au surprise nyingi nimewaandalia mashabiki zangu ya kuelekea tarehe 22 kwenye pambano langu na bondia Jamali Kunoga. Kwangu hili ni pambano la 13 itakuwa, manake na mechi 12, nimeshinda 8, nimepoteza 2, nimedraw 2. Ya.
Naitwa Flora Paulo Machela, ni mzaliwa wa Dodoma, kijiji kidogo cha Mbalawala. Nacheza na Sara Alex, anatoka Arusha. Nimejipanga vizuri, maandalizi mazuri, siku zishaisha, mazoezi yashaisha, hapa tunasubiria kupigana tu. Anachoona ni ushindi tu, mapema tu, kwa sababu mazoezi nimepata ya kutosha na kazi yangu mimi ni ngumi. Kwa hiyo ninavyoshinda najipatia motisha nzuri kupata mechi za nje na sehemu nyingine. Kwa hiyo kushinda kwangu ni muhimu, lazima nishinde.
Kwa majina naitwa Hadija Hamisi Muchenyi, daktari wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Na imani nimezoea kila siku kuniona, nimekuja kwa muda mwingine kwenye Peak Time Media kwenye pambano letu la tarehe 22 mwezi wa 4 huu pale Morogoro Tanzanite. Kama kawaida yetu tena, mkiniona mimi hapa ni kazi yangu kupima. Kwa hiyo tunaenda kwenye zoezi letu ya kupima kama rule zetu zinazosema za mikanda yote Tanzania ya duniani, kuwa after 2 weeks au kabla ya wiki mbili ya pambano tunafanya check up ya vipimo vyetu, ambapo mabondia wote watafanya check up tujue mbivu na mbichi, kina nani watakaopigana. Mwenye afya nzuri ataendelea na zoezi, asiyekuwa na afya nzuri tutamwacha pembeni kidogo. Kwa hiyo kwa leo tunachotaka kupima, tutapima homa ya ini ambao ni hepatitis, tutapima kwa watoto wa kike, tutapima pregnant UPT test, tutaangalia kama wajawazito, tutapima HIV ambayo ni magonjwa ya maambukizi yote, tutapima kuangalia kiwango cha sukari kwenye mwili, tutacheki na kipimo kingine ambacho mara nyingi huwa watu wengi waangalia, tutaangalia wingi wa damu, kwa sababu tumezoea asilimia kubwa bondia anaweza kaanguka, hatujui kuwa ana tatizo gani, ila kwa sababu hatuna utaratibu wa check up. Nashukuru saizi TPBRC kwa kusimamia vitu vyote hivi, tunafanya rules zote ambazo zinatakiwa na mikanda yetu ya dunia.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, umemsikia huyo kiongozi kutoka Peak Time Media, wakala wa michezo Tanzania hapa, na vile vile umemsikia Dr. Hadija Hamisi kutoka TPBRC kwenye zoezi hilo la upimaji afya ambao kuna mabondia ama mabondia wataenda kuzichapa kwenye pambano la Mfalme kwenye Ufalme Wake tarehe 22 Aprili 2023 pale jiji kasoro bahari Morogoro. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis, na kusihi usiache kushuhudia pambano hilo kubwa la kimataifa, Mfalme kwenye Ufalme Wake, Twaha Kiduku na Yago Kizoria. Tunasema Mfalme kwenye Ufalme Wake, famasiara nini?